Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali, na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wasagara. Wasagara ni jamii ya kabila la watu wa jamii ya Kibantu wanaopatikana kusini mashariki mwa Kenya na wanapatikana pia katika milima ya Taita na Taveta. Kwa Tanzania wanapatikana katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Morogoro na mkoa wa Dodoma. Lugha ya kabila hili ni mojawapo ya lugha ya Wabantu ambayo inafanana sana na lugha ya Kitaita na pia Kichaga. Watu wengi sana walikuwa wanawachanganya na Wataita, ila Wasagara ni kabila tofauti kabisa na Wataita. Kuna uwezekano wa Wasagara wa Kenya kupatikana katika nchi ya Tanzania, ambapo ukitembea katika eneo la mkoa wa Morogoro utawakuta watu wanaoitwa Wasagara, na ni tofauti ya matamshi kati ya Wakenya na Watanzania, kwani Wakenya huita Wasagala na Tanzania huita kabila hilo Wasagara. Asili. Wasagara wa Tanzania wanapatikana katika mkoa wa Morogoro katika maeneo ya Ulanga na Kilosa, na kwa upande wa Dodoma wanapatikana katika maeneo ya Mpwapwa, lakini katika mkoa wa Iringa kabila hili la Wasagara linapatikana pia, na inasemekana kuwa Wasagara wa Tanzania pia wao ni Wabantu. Lugha yao ni Kisagara ambayo huitumia katika mawasiliano, haifanani kabisa na Wasagala wa Kenya, na hadi mwaka 2021 Wasagara wanakadiriwa kuwa na idadi ya watu 123,000. Shughuli. Wasagara wanajulikana sana katika kilimo cha vitunguu na mara nyingi hukaa kwenye barabara kuu za kwenda Zambia wakifanya biashara ya zao la vitunguu. Lakini pia ni wakulima hodari wa viazi vitamu, viazi mviringo, mihogo, mahindi, ulezi na mtama. Mila na desturi. Wasagara walikuwa na mila nzuri sana kuhusu uzazi salama, kwa sababu mwanamke mwenye ujauzito aliruhusiwa kula chochote kile, na kama alisema anatamani kitu fulani, basi hutafutiwa. Hata hivyo, mama mjamzito haruhusiwi kula vyakula vilivyohisiwa kuwa ni hatari kwa afya ya mama na mtoto. Kadhalika, kwa mwanamume ambaye ana mwanamke mjamzito haruhusiwi kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine au wanawake wengine. Mtoto wa Kisagara alipofundishwa kutembea huimbiwa wimbo wa doyaya do maikoka do, ukiwa una maana kwamba pengine mimi mama yako nitaondoka, afadhali ujisaidie. Mtoto wa kiume akimsalimia mkubwa lazima apige magoti, na kama amevaa kofia basi huitoa kofia yake na ndipo humsalimia mzee. Jando na unyago. Watoto wa kiume wa kabila la Kisagara hupelekwa kwa mwalimu wa jando kwa ajili ya kupatiwa elimu jinsi ya kuishi na watu na kukabiliana na changamoto za maisha na kufundishwa namna ya kuwa na tabia njema, na baada ya hapo hurudishwa nyumbani. Endapo mtoto aliyehitimu mafunzo ya jando atavunja sheria au kanuni, baba yake anaweza kumchukulia hatua kali au kumrudisha kwa mwalimu wake wa jando. Na watoto wakitoka jando, siku ya Jumapili hukaa uwanjani, sehemu ambayo hukutana na mama zao. Wanakaa hapo kwa wiki nzima kabla ya kutawanyika, na kila mwanamke mwenye mtoto aliyeenda jandoni huenda uwanjani na kuita jina la mwanawe kwa lengo la kumlaki. Lakini pia kwa upande wa wasichana hufanyiwa unyago, ambapo hufundishwa namna ya kuishi na familia, kama vile mama kufundishwa kazi mbalimbali, kupika, kufua, kulea watoto au kuishi na mume. Na baada ya hapo hurudishwa nyumbani kuendelea kuishi na familia yake. Chakula. Kabila la Wasagara ni miongoni mwa makabila wanaotumia mahindi, tama, maharage, mchele, viazi vitamu na viazi mviringo kama chakula chao cha kila siku. Hupenda sana chakula hiki, kwani pia katika mazao yao ndiyo mazao yanayopatikana kwa wingi katika mkoa huu. Na hii ndiyo historia ya kabila la Wasagara inayopatikana nchini Tanzania katika mikoa ya Morogoro na Dodoma. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.